Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watuhumiwa Miraji Issa mwenye umri wa miaka 29, mkazi wa Tandale na wenzake wawili kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya raia wa China aliyefahamika kwa jina Liu Jianxi mwenye umri wa miaka 48, mfanyakazi wa kampuni ya Hope Recycling Bonde la Msimbazi Ilala. Marehemu aliuawa katika tukio la kihalifu tarehe 28 mwezi wa 9 2024, ambapo watuhumiwa hao baada ya mauaji waliiba baadhi ya vitu vya kampuni ya PTC Investment ambavyo vimepatikana baada ya kukamatwa kwa watuhumiwa hao na kuhojiwa kwa kina kisheria baada ya ufuatiliaji mkali uliofanywa kuhusiana na tukio hilo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limetoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi lao katika kutoa taarifa na kuahidi kutokuwa na huruma kwa wahalifu na kuendelea kuwashughulikia vikali, lakini kwa mujibu wa sheria. Taarifa hiyo imetolewa na Kamanda wa Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam SACP Muliro Jumanne Muliro. Kwa taarifa zaidi endelea kuwa karibu na New Estate Media kwa taarifa na update ambazo zinajiri kutoka katika sehemu mbalimbali.